Mungu, kwa jina la Yesu tunaachilia moto katika anga, tunaachilia moto katika anga. Haleluya! Unaweza ingia mahali kuna wachawi ambao wanasema hatuwezi tukainuka. Mimi natangaza usiku wa leo, tukiwa mahali hapa pamoja, tunakubaliana ya kwamba anga ya Githunguri walioikamata, walioifunga, sasa hawana haki yoyote. Tumeambiwa fagieni barabara, ondoeni mawe. Wapendwa, maombi mengine tukiomba tupigana vita, tunajua ni nini tuna deal nayo. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunajua ni nini tuna deal nayo. Wakati Paulo walipokuwa na ubiri, wakapata mtu mmoja anaitwa Elima ambaye alikuwa mchawi ambaye amepoteza watu wengi. Sikuona Paulo akimwambia kwamba eti wewe Mungu akuhurumie. Hapana, alisema kuanzia sasa hii macho ambayo huwa inaona ndio unaroga watu, kuanzia sasa haitaona tena. Kwa hivyo kanisa liko na mamlaka ya kuachilia judgment kwa ufalme wa giza, na tunasema siku ya leo ya kwamba kila anga, mipango zote angani za kishetani, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Vikao vyote ambavyo vimekaliwa na wakuu wa anga, wakuu wa maeneo haya, tunaachilia moto kwa jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tunafungulia watu barabara, tunafungulia watu barabara, tunaondoa vikwazo barabarani, tunaondoa pingamizi barabarani. Wanapokuja kanisani, kuna watu kwa barabara za kiroho kutabiri mabaya, kuongea ubaya wa kanisa. Unaendaga ile kanisa na vile inakuanga, mama kanisa, mzee wa kanisa, chairlady, kazi yao ni kuongea, kuweza kuondoa. Tunahubiri lakini wanamalizwa barabarani, sababu kuna vikwazo, kuna mawe zimewekwa barabarani. Kwa jina la Yesu tunaamrusha leo hizo vikwazo viondolewe. Wanaosimama kuwabadilisha, kuwaondoa kwa njia, tunawasukuma. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kanisa litasonga, kanisa litainuka. Tunakataa kudunishwa. Haleluya. Wale wanaachilianga habari mbaya, leo tunakamata vinywa vyao, watatangaza habari nzuri, watatangaza Yesu anaokoa, watasema Jesus power, Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anainua. Tunakamata hizo vinywa na tunazibadilisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wako na viwango, kuna wachawi wa mdomo. Haleluya, kazi yao wanangojea watu barabarani. Tunaomba, tunatoa dhabihu zetu kanisani, lakini wanapokuja kuna mawe zimejaa barabarani, kuna mawe zimejaa barabarani. Ni kutoa makosa ya kanisa. Haleluya. Lakini hawatoi makosa ya baa, hawatoi makosa ya kwenda kwa dhambi, wanatoa makosa kwa wanaokuja kanisani. Tunatangaza vazi la kanisa linasafishwa na Kristo. Kila uchafu ambao unapakwa usiku wa leo, tunatangaza Githunguri, lazima ujue ya kwamba kuna madhabahu mahali hapa ambaye imesimamilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu ambao tunapoangalia ati mawe, usifikiri mawe ya kawaida. Hapa Kenya tumebarikiwa, barabara zetu zimetengenezwa, na zinapotengenezwa kuna mawe huwa inamwagwa, unajua hii ni ya kutengeneza barabara. Lakini kuna mawe ingine inaweza tolewa mahali kikubwa kiangushwe mahali kwa barabara, hata unapokuja unaona kabisa ni kizuizi, siwezi nikapita. Kumbuka Yesu mwenyewe Alipokuwa amekufa kazikwa, kaburi lake liliwekwa mawe. Haleluya. Kaburi lake liliwekwa mawe. Mawe ni kuzuilia, mawe ni kufinyilia. Haleluya. Lakini wakati ulipofika neno likatimia kwamba atafufuka, lile mawe kuna nguvu zilivingirisha lile mawe likaondoka. Na ninasema leo, kila mawe ambayo imewekwa kwa kanisa kwa anga kupitia nguvu za Roho Mtakatifu zilizofufua Yesu, tunasukuma kila mawe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, ninajua pendwa, tunawaambia saa hizi kile kinafanyika saa hizi, hata sio wa nje wanapigana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuja kanisa kama hili afike tu mahali ahame sababu ya sababu zake, lakini afanyike mawe kule nje, ya kuwa kazi yake ni kuja kutoanga mmoja mmoja, akimwambia ubaya, akitunga mambo yake, huku basi anaomba, huku alilia Mungu, anajitakasa, lakini kuna mtu ambaye kazi yake amekuwa mawe kwa barabara ya kondoo kuingia kwa nyumba ya Bwana. Watu kama wale ni wa kuondoa.
Amen.
Watu kama ni kuondoa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu taombea Mungu awarudishe, lakini kuna wengine kuenda kwao. Haleluya. Kanisa lisonge mbele na lipanuke. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikisema hivyo unaweza dhania kwamba huenda pastor kwa nini angesema yule ameenda, kila mtu ameenda, anafaa tu akwe mahali hapa. Lakini wacha nikwambie, macho yetu ya ndani ikianza kuona vizuri, haleluya. Gehazi aliona jeshi la adui, lakini nabii aliona jeshi la Mungu. So kuna ufunuo katika kuona.
Amen.
Unaweza ona mtu mmoja ameondoka tukamfuate, lakini tukiangalia vizuri tunaona wengine dhate wakikuja kufanya ile kazi ambayo aliachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoelewa hivyo nikasema kazi yangu kubwa ni kupigana kiroho, ni kusafisha barabara kiroho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilijaribu kufuata pasta, jaribu kufuata, uko wapi leo hujaonekana kwa Sunday service, kesho sijui ulienda wapi. Pastor, sikuwa najisikia vizuri. Yes, hukujisikia, nimekuombea, nimefunga, nikulilia kwa Mungu hata magonjwa sikupate. Then kufuata paka na simu, nikasikia Victor, na waste your time. Ingia kiroho. Haleluya. Kuna mambo imejengwa katika anga.
Uh-huh.
Kuna viwango zimewekwa anga katika mji, ya kwamba kanisa kama hilo, mtu kama wewe hautapita ile kiwango, lazima utangaze vita. Kuna maombi ya kulia na kuna maombi ya vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natangaza leo ni maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya vita. Tunafagia barabara, tunafagia barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, usipotengeneza barabara, hata kule umetoka, hata kwa maisha yako, hata kwa jamii zetu, lazima kupatikane mtu mmoja atakayesafisha barabara ya baraka kuja. Kuna vitu hazitaingia kwako, utaishi kuzionea huku nje, lakini hatutazionea kwetu. Kumbuka John the Baptist anasema tengenezeni njia ya Kristo kuja. Unaweza katika boma ambayo watu hawamjui Mungu hata kidogo. Haleluya. Lakini kupitia wewe utengeneze njia ya Mungu kuingia katika ile boma, uondoe mawe na vizuizi ili Yesu akaweze kuingia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tuko tayari tupigane vita za kuondoa mawe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Isaiah 45 verse 1 inazidi kutueleza mahali pale, bado neno la kutuongoza katika tu kupigana hizo vita. Hebu tusome Isaiah 45 verse 1 inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koreshi, wewe ni mfalme wangu niliyekuteua mimi, ninategemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wachawi, nguvu za wafalme. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako. Nasikia mlango wa mji kama huu Mungu anatufungulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. So kuna vizuizi mbele ambao Mungu anasema kwamba nitatangulia huko mbele nikusaidie kuziondoa. Natangaza siku ya leo ya kwamba vizuizi ambavyo vimewekwa geti, zimewekwa geti ya kiroho ya watu kuingia kutafuta Mungu, tunaziondoa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tuondoe na wewe. Are you ready? Haleluya. Sema Bwana katika jina la Yesu. Tuhubiri pamoja. Sema Baba katika jina la Yesu, ninaamurusha sasa kwa anga barabara zote zenye wachawi wamekaa wakifanya mikutano yao kinyume cha kanisa, kinyume cha maisha yangu, kinyume cha jamii, kinyume cha kazi zetu, siku ya leo katika jina la Yesu ninawashusha sasa, ninawaondoa sasa, ninawaondoa sasa na madhabahu zao zote ninazibomoa sasa katika jina la Yesu. In Jesus name. Kila madhabahu ambazo wametengeneza tunatangaza leo, tunazibomoa. Mungu akamwambia mtumishi wake Musa ya kwamba, akamwambia Joshua, mtakapoingia kwa nchi ya ahadi, shughulikieni madhabahu zao, bomoweni mahali popote wameinua pa kuabudu Baali. Tunatangaza usiku wa leo kwa maeneo haya na ikaeleweke kwa jina la Yesu, kila madhabahu yote inayofunga barabara za mafanikio za watu wa Mungu, biashara za watu wa Mungu, ndoa zao, tunapatangaza hizo madhabahu, tunazitumia moto, tunazibomoa katika jina la Yesu. Hazina mamlaka, hazina uweza. Tunainua bendera ya Yesu, tunapeperusha bendera ya Kristo, bendera ya Yesu. Na tabiri kuanzia sasa, tunaitana maeneo haya Githunguri, hey, sikia sauti ya Bwana, wachilia mateka, wachilia wamama, wachilia wazee, wachilia vijana, fungua wote. Tunanenea jela Kwa hii madhabahu wameingizwa kwa hizo jela, tunazibomoa, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Tangaza waachiliwe, tangaza waachiliwe, sema tunabomoa hizo kambi za wachawi, tunatoa wazee mahali pale, tunatoa mama mahali pale, tunawarejesha kwa madhabahu ya Mungu, kwa madhabahu ya Mungu. Ninatuma neno kwa vilabu. Haleluya. Na wacha nitabiri saa hizi hapa, kama kuna kanisa litakuwa na vyombo za kutisha kwa ajili ya Injili, sio kilabu kwa mji huu. Tunatabiri saa hizi ya kwamba Jesus Power itaongoza maeneo haya katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima tubadilishe mambo kwa anga. Tunapobadilisha kwa anga itafanyika physically. Kuna majira inakuja, kuna wakati unakuja, na ninaona maajabu mahali hapa. Mimi sioni hiyo kuta, ninaona already tumeibomoa, tuko pale nje na tumejaa mahali pale, kwa sababu jela inashambuliwa usiku wa leo, na wafungwa wanatolewa, wafungwa wanatolewa, ndoa zinatolewa, familia zinatolewa, kazi zinatolewa, biashara ya watu wa Mungu inatolewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wale wachawi huzunguka usiku, mimi wanashangaa wapendwa, usiku ndio Wakristo wanaota ndoto mbaya. Usiku ndio Wakristo wananyang'anywa kazi zao. Sisi tumesimama kwa pengo kurejeshea wale wote wamenyang'anywa usiku. Tunatangaza, tumesimama usiku wa manane, tunanenea mji, tunanenea mji, tunatembea kwa mji, tunatembea kwa mji, tunatabiri, tunatabiri. E Githunguri, sikia leo, ewe Githunguri, hata kama ardhi inaongea kulemewa, sikia neno wa hapa lazima watafaulu. Tunafungua wafanya biashara, tunafungua, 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 tunaondoa maroho ya stagnant, tunaondoa maroho ya kuchukiwa kwa watu wa Mungu, tunafungua zile milango zilizofungwa, tunavunja maroho yote ya limitation in the name of Jesus. Rakazola baganda shatarabahanda, tunanenea muji, muji sikia, sikia hii. Tunakunenea, tunakwenda Githunguri, nashikanisha Githunguri, utawala Jesus power inakuita. Oh my God. Oh sharabaganda shatabaganda rimasa, tunatangaza kanisa la Bwana sasa linaondoka, linaingia viwango vingine kiroho, barabara, tunaondoa mawe. Karabu shatabaganda, tangaza kuondoa mawe, tangaza kuondoa mawe. Mawe yanaondoka, mawe yanaondoka, mawe yanaondoka. Wale upeleka habari mbaya, kuna watu upeleka habari mbaya, habari mbaya kwa ajili ya watumishi, habari mbaya kwa ajili ya waimbaji, habari mbaya kwa ajili ya waombezi, habari mbaya kwa ajili ya kanisa. Siku ya leo tunashika vinywa vyao vikaanze kuongea habari nzuri ya kanisa la Bwana, na vile wale wote waliopotezwa kwa habari mbaya tunawaita. Oh, la bakayada rakasoka bagande rakatola baganda shatarabahanda, tunakunenea anga wachai wote ambao wanafanya mikutano Githunguri, wakizunguka usiku wa manane kwa makanisa, wakimwaga madawa, wakichora makanisa, tunawaendea kwa maombi, tunawaendea kwa maombi, wakamate wote kwa jina la Yesu. Chochote walifanya kwa kanisa, tunaachilia judgment kwa ufalme wao na Daudi akasema, e Bwana, nifuate, wamenyang'anya, Wafilisti wameiba, wamebeba jamii. Mungu akamwambia fuata, utarejesha. Kuna watoto mahali hapa, kuna watu wamezaliwa mahali hapa kiroho, kuna washirika mahali hapa, tunawafuata walioondolewa kupitia maneno, kupitia mawe za barabarani. Tunatangaza this Sunday, akorabakata razakataya rakoziakata shatarabahande makazolaba. Tunatabiri, tunatabiri, tunatabiri sasa, tunanenea maeneo yanasikiaga neno, yanasikia lugha ya command, yanasikia lugha I command. Tunanenea ewe maeneo haya, wale wote ulimeza, tunatangaza. Maandiko imesema tutashika Beli na chochote Beli alimeza tutafinya yeye, atatapika, atapike chochote cha Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kabashanda baganda, rekabashanda baganda, rekaraba anda rakazola baganda. Ninaona kuna watu ambao watajisikia, wengine tunawatumia hata ndoto usiku wa leo, wataota wakiwa Jesus power. Karaboshadaba, tuna control maeneo, tunaweza ya control tu kupitia mamlaka ya kiroho, tunawanenea kwa jina la Yesu. Kila roho ambayo ilitumwa kufinyilia watu, kupiga watu, kuachia rejection, tunaikamata, tunaifukuza. Iondoe sasa, iondoe sasa. Tangaza ya kwamba naondoa mawe hata mbele ya destiny yangu, naondoa mawe, mawe zote, mawe ambazo waliweka mbele ya hatima yangu nikose kuingia. Ninafagia barabara, ninafagia barabara, barabara mafanikio, barabara kuinuliwa kwangu. Ninaondoa kila maneno hapa imenenwa na walio hai na waliokufa, chochote waliongea kibaya ninaondoa sasa. Kile walioweka kanisa tunaondoa sasa, tunaondoa sasa, tunaondoa sasa, tunaondoa sasa. Tunaondoa, tunaondoa. Hatutakubali kufanya kazi kubwa, lakini kumbe kuna watu wamefanyika mawe ya kusimamisha watu barabarani, kuwapatia stori mbaya, kuwazuilia. Ondoa watu, ondoa hizo mawe. Tangaza leo, tunaondoa mawe za wachawi, mawe zote zilizowekwa kwa barabara ya kuingilia kanisani, tunaondoa hizo mawe za kiroho, tunaziondoa, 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 tunaziondoa katika jina la Yesu, katika Shalabaganda rakozeka parabo rabashadabaganda. Tunavunja delay. Kuna vizuizi vingine vya kuchelewesha, ni kuchelewesha, hatukai mahali pamoja. Haya, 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 kamata manabii wa uongo wanaoshika watu, wanawapeleka watu nyumba kuwatabiria mambo mabaya, wanaondoa kanisani. Futa kazi zao, funga hizo nyumba sasa, zifunge kwa ulimwengu wa kiroho. Tunazifunga, tunazifunga, tuko na license ya kufunga. Maandiko imesema tumepewa funguo, chochote ambacho tutafunga kitafungwa mbinguni. Tunatangaza, oh my God, nyumba zote ambazo tunaweza katika mji, unapata kuna tunyumba tumeinuliwa penye watu kimbilia, wanaambiwa ikifika wakati wa Mungu hawezi kujitoa kwa kazi ya Bwana. Leo tumekuja pamoja kama kanisa, tunafunga hiyo nyumba, tunawatoa na kuwarejesha. Karabakanda shata magandari maze rakazola bakataya.
Nasikia hii ni vita ya kanisa, nasikia hii ni ya kanisa, kanisa la Bwana Githunguri, raboshadabaganda rakazolabaganda. Kuna watu zunguka usiku wa manane kwa barabara, kwa makanisa, wakinyoshea kanisa vidole, wakinyoshea kanisa fimbo zao, wakimwaga damu, wakichinja kuku zao. Tunatangaza dhabihu zote zimetolewa usiku kinyume cha kanisa, tunazimaliza. Tunamwaga damu ya Yesu, tunena damu ya Yesu, tunafagia mji, tunafagia mji, tunaufagia kwa ajili ya kanisa. No limitation, no stagnant, no, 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 no. Tumekataa, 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 tumekataa. Watoto wetu watafaulu, watainuka, watafaulu. Tumekataa kuzuiliwa, tumekataa, tumekataa. Wakristo wateka biashara kwa mji huu. Oh my Father, watoto madhabahu haya tunatangaza kwa jina la Yesu, wanateka maeneo haya, wataweka kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunawachukulia nafasi kama watumishi pamoja kwa Mungu pamoja, tunakubaliana kwa imani, tunawashikilia maeneo. Watoto wetu watatawala, watamiliki, watamiliki, watamiliki ile milango ambayo ilifungwa ya kwamba watu wa mahali hapa wa Jesus Power hawawezi wakaingia. Tunatangaza kama mwili wa Kristo, hiyo milango tunaivamia, tunafungua, bomoa, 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 in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunajua Bwana unaweza, tunajua Bwana unaweza. Tunaita watu sasa, tuite watu, tuite watu, tuitane kwa mji, piga tarumbeta kuitana kwa mji. Jesus power ikasikike. Tunaitana siku ya leo, usiku wa leo tunaitana, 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 waachiliwe, waachiliwe pande zote, waachiliwe pande zote, waachiliwe utawala, utawala yote, utawala ya kiroho. Sikia hii, tunakuita mahali hapa, tunakuita mahali hapa, tunakuita mahali hapa katika jina la Yesu. Tunaondoa aibu kwa kanisa, tunaondoa aibu kwa watu wa Mungu. Tunatangaza kuanzia sasa, mahali ambapo kwa anga tulikuwa adui alikuwa amefanya mikutano yao, tumeiharibu sasa, tumeiharibu sasa, tumeiharibu sasa katika jina la Yesu. Wapendwa, tunaweza jenga hata pale nje kwa maombi, tunaweza tangaza kwa leo, tunakamata walio na mabati, tunawakamata kwa vitanda penye wako, na Sunday hii wakaingia. Mambo ya kiroho wacha kucheza nayo, ya kiroho inatendekanga. Tunatangaza ya kwamba wale wote Bwana amewatuma destiny helper wa kusimama popote walipo Kenya kama taifa, popote tunawaita, tunaondoa mawe kwa barabara zao, tunafungulia barabara, watakuja kwa jina la Yesu. Toa amri, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Tunawaitisha, tunawaita, tunawaita, tunawaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. My God. Rabosha Labaganda Ramazekereboyanda Mizia, tunatabiri hapa kuna mambo makubwa hapa, hata maharusi itafanyika katika jina la Yesu. Hapa mtakuwa na ushindi. Hey, hapa kuna aibu. Shatarabahanda natabiri kwa imani 2025 tutamtukuza Bwana, tutamtukuza Bwana. Naona mambo makubwa yakifanyika, Katika jina la Yesu milango inafunguka. Revelation 3 verse 7, Bible inasema akifungua mlango nani awezaye kufunga? Na akifunga nani awezaye kufungua? Yeye amefungua mlango, amefungua mlango, amefungua mlango. Sasa tabiri kama Ezekieli, tabiri kama Ezekieli, popote kuna pengo, ambia Bwana na nena uhai, na achilia muujiza, na tabiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God, tunatabiri mahali hapa. Hii huduma ni kubwa, ukiangalia kiroho, hii huduma ni kubwa. Kuna makanisa mengi yatafunguliwa mahali hapa kupitia hii ministry. Tunatangaza mawe zote zinazosimama kudunisha, kupigana kifedha, kiroho, kimaisha. Oh my God, tunayaondoa. Mungu aliambia Isaia, fagieni barabara, fagieni barabara iwe safi, watu wangu wapite, watu wangu wapite. Wakina nani hao? Waimbaji, waombezi, oh supporters, oh watakaosimama partner, oh barabara tunazifungua sasa, siwapite wakikuja sasa. Tunatangaza waingie, tunatabiri wataingia kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God,